Utalii wa ndani.
Tanzania, yeah. Utalii wa ndani.
Utalii wa ndani.
Tumemwona dada yetu, rafiki yetu ambaye ni mjasiriamali, lakini imekuwa ni fursa kwake zaidi kujitanua kupitia utalii wa mkoa wa Dar es Salaam. Wako watu wengi, lakini nasema hatuwezi kuongea na watu wote, basi nimchague angalau mwanafunzi mmoja atatuambia ni mwanafunzi wa wapi na amejifunza nini kwenye ziara hii ya utalii wa ndani kwa mkoa wa Dar es Salaam. Na hapa tulipofika pia kuna kitu chochote ambacho amekipata au amepoteza muda. Karibu sana.
Naitwa Glory Priscus Swai, nasoma chuo cha usimamizi wa fedha IFM, niko mwaka wa pili. Binafsi siku ya leo nimefurahi sana kuungana na Makumbusho kufanya city tour, kwa sababu kwanza mimi napenda sana utalii, lakini sikuwahi kupata nafasi ya kufanya utalii wa ndani. Watanzania wengi ukiungana na mimi kwa pamoja, yani hatupendi kutalii ndani. Tunajua labda utalii ni kufanya utalii nchi za nje, kwenda labda Japani, Amerika, kwa wazungu. Lakini kumbe unaweza ukafanya utalii hapa hapa nchini na ukaenjoy. Kwa mfano kama mimi leo nimepita Clock Tower pale Posta, nimepita pale Askari, nimepita Mnazi Mmoja, nimepita kijiji cha Makumbusho na hapa nipo Kunduchi. Nimejifunza vitu vingi sana katika historia yetu ya Tanzania.
Tingatinga.
Nimepita Tingatinga, nimeona jinsi wanavyochora picha, walivyoanzisha. Kusema ukweli, mimi nilichokiona, ukiacha kwamba utalii unafurahisha, pia utalii ni ajira. Mfano, nilipofika pale Tingatinga, nilichogundua ni kwamba kuna watu wengi wanaokosa kazi, lakini unaweza ukajiajiri katika utalii. Kama wale wanatengeneza picha, watalii wanaenda pale kuzitazama, wanalipia kiingilio, kwao ni ajira kwa vijana. Kwa hiyo nawasa Watanzania tujitokeze katika kutembelea vivutio ambavyo viko ndani ya nchi. Tusitegemee sana kwenda nje. Mfano kama leo tumeenjoy sana kwa gharama nafuu mno. Kwa hiyo watu wengi wanavyofikiria kwamba kufanya utalii lazima uwe na milioni 10, milioni 5, laki 6, lakini kumbe unaweza ukatalii hapa hapa ndani ya nchi kwa bei ya chini sana, ukaenjoy, ukajifunza, ukapata marafiki na vitu vingine vingi.
Salaam tuna vivutio vingi hasa hasa vya kihistoria na kiutamaduni. Kwanza mji wenyewe wa Dar es Salaam jinsi ulivyo, jina lake ni la kihistoria. Liligunduliwa na Sultani wa Zanzibar ambaye alikuwa anaitwa Said bin Majid mwaka 1860 mpaka mwaka 1866. Ni sultani ambayo alikuwa anatawala Zanzibar, na sultani huyu alikuwa ni mtoto wa Said bin Said ambaye ni Mwarabu, alishift kutoka Omani kuja Zanzibar kwa ajili ya kilimo na biashara za utumwa. Kwa mji wa Zanzibar uligunduliwa na Sultan Said Majid. Enzi hizo ilikuwa ni kijiji kidogo ambacho kinaitwa Mzizima. Lakini Dar kuna utalii wa kihistoria. Wengi wanakuja Dar, wanaondoka, wanataka waende Dar, wanaondoka. Lakini Dar kuna majengo marefu matano ambayo yalikuwa majengo marefu Dar es Salaam. Majengo haya kiuhalisia yalianza kujengwa kuanzia mwaka 1960 kipindi ambacho Sultan Majid alifika Dar es Salaam. Lakini kuna historia ya pia ya uhuru, harakati za uhuru wa Tanganyika. Kwa mfano tuna viwanja vya Mnazi Mmoja. Viwanja vya Mnazi Mmoja ni viwanja ambavyo vimebeba historia ya Tanzania. Kwa mfano mkutano wa kwanza wa TANU mwaka 1954 ulifanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo leo ukifika pale Mnazi Mmoja utakuta kuna mnara, una mwenge, lakini vile vile mwenge wa uhuru wa Tanganyika enzi hizo uliwashiwa pale. Kwa hiyo viwanja vile pia vina historia, lakini pia tuna majengo ya historia. Kwa mfano tuna jengo la Old Boma. Hili ni jengo ambalo lilikuwa jengo refu kuliko yote Dar es Salaam. Jengo hili lilijengwa na Sultan Majid kuanzia mwaka 1960 mpaka mwaka 1860 mpaka 1866. Jengo hili alijenga mahususi kwa ajili ya kupokelea wageni.
Ambayo ilikuwa inajulikana kama guest. Jengo lina vyumba 8 na lina floor moja. Lakini pia tuna majengo mengine ya kihistoria, kwa mfano tuna St. Joseph, kanisa la St. Joseph, tuna jengo la Atman House na tuna jengo la posta ya zamani. Haya yote ni majengo ya kihistoria ambayo yanapatikana katika jiji la Dar es Salaam. Pia tuna viwanja ambavyo vilitumika na wanajeshi hasa wa Kiafrika ambao walipambana kwa kipindi cha vita ya kwanza ya dunia. Viwanja hivi vinapatikana posta ya zamani, katika jengo la kwanza kabisa la posta ya zamani ambalo lilijengwa kuanzia mwaka 1902 mpaka 1903 lilipokamilika, na lilikuwa jengo la kwanza la posta ambalo lina telefoni na mifumo ya kisasa. Lakini pia tuna jengo la NBC. Lile jengo lina historia yake. Ndani ya jengo lile kuna jengo la Wajerumani lilitengenezwa pale ambalo lilikuwa ni jengo la kwanza, lilikuwa ni post office, post police office. Lakini pia kuna jengo la kihistoria ambalo kwa sasa hivi ni mahakama ya rufani ya Tanzania. Jengo lile lilikuwa linamilikiwa na Mjerumani mmoja anaitwa Friedrich Karl Gurich. Huyu alikuwa ni architect wa Kijerumani, lakini pia alikuwa ni director au mkurugenzi wa wafanyakazi katika koloni la German East Africa. Huyu ndo ilikuwa anamiliki jengo lile, lakini baadaye jengo lile likaja akalitoa likawa kama hoteli kwa watu weupe au kwa Wajerumani tu. Watu walikuwa wanaruhusiwa kuingia pale ni Wajerumani tu. Lakini baadaye, baada ya vita ya kwanza ya dunia, jengo lile lilichukuliwa tena. Baada ya Ujerumani kushindwa, jengo lile lilichukuliwa na Waingereza. Kwa hiyo Waingereza kuanzia mwaka 1903 wakaanza kuishi pale na lilikuwa hoteli, lakini baadaye ikaja kuwa klabu ya kwanza Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa sasa hivi linajulikana kama Forodhani Park Hotel. Ingawa kwa sasa hivi ukifika ni mahakama ya mwanzo, lakini historia yake bado ipo. Lakini pia tuna mnara wa askari. Mnara wa askari ni mnara ambao umebeba historia ya Tanganyika. Ni mnara ambao ulianza au uliwekwa kuanzia mwaka 1908 na mnara wa kwanza ulikuwa ni wa gavana au meja jenerali wa Kijerumani. Huyu alikuwa anaitwa Hermann von Wissmann ambaye alitawala Tanganyika kuanzia mwaka 1853 mpaka 1803 na 4 baada ya kufariki. Kwa Wissmann huyu alikuwa ni mtawala katika koloni la Tanganyika East Africa, katika koloni la German East Africa. Alitawala kuanzia mwaka huo. Kwa baada ya kufariki mwaka 1908 liliwekwa sanamu lake. Tunajua kwamba Wissmann ni mtu ambaye alipigana vita sana. Alipigana na Bwana Abushiri Salim. Ni vita ambayo ilitokea ukanda wa pwani kuanzia Pangani mpaka upande wote wa Tanzania. Kwa hiyo Abushiri alipigwa na Wissmann kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alileta resistance sana kwa Wajerumani. Kwa hiyo baada ya Bwana Abushiri kumuua, baada ya Wissmann kumuua Abushiri, ndipo Wajerumani wakatoa pendekezo kwamba Wissmann atafutiwe eneo ambalo litawekwa sanamu lake. Kwa hiyo katikati ya mji Dar es Salaam, lile sanamu ambalo liko sasa hivi ni sanamu la pili. Sanamu la kwanza lilikuwa la Wissmann ambao baada ya vita ya kwanza ya dunia au baada ya Wajerumani kuingia lilitolewa mwaka 1917 16, kipindi ambacho Waingereza waliingia Tanganyika. Lakini sanamu la sasa hivi ni sanamu ambalo lina present mashujaa wetu wa Afrika ambao walipambana katika vita ya kwanza ya dunia. Sanamu lile liliwekwa na Waingereza na aliye design sanamu lile la sasa hivi ukifika posta pale utaliona ni mtu mmoja anaitwa James Alexander Stevenson. Huyu alikuwa ni Mwingereza ambao alidesign ile sanamu. Sanamu ile imetengenezwa kwa material ya bronze. Kwa hiyo kabla ya kudesigniwa kutumwa kutoka Uingereza kuja Dar es Salaam, sanamu lile lilionyeshwa katika Royal Academy, academy moja ambayo inapatikana Uingereza. Kwa hiyo sanamu lile ukifika kuna maneno yameandikwa kwamba kama ukifa kwa ajili ya nchi yako, basi watoto wako watalikumbuka jina lako, ambao lina present. Sanamu lile lilifunguliwa rasmi mwaka 1927 na ni wa Uingereza ambao walifungua. Sanamu ambao la kwanza lilitoka pale la Mjerumani Hermann von Wissmann lilichukuliwa na Waingereza na kupeleka kwenda kuonyeshwa kwenye vita, kwenye museum ya vita jijini London. Kuhusiana na historia ya Karimjee na Ocean Road pamoja na Botanical Garden.
Ocean Road, Botanical Gardens.
Karimjee Inajulikana kwamba ilikuwa ni jengo la kwanza la bunge, shughuli za kibunge ambazo zilikuwa zinafanyika pale kabla ya kuhamia Dodoma.
Yep.
Lakini Botanical Garden, ili ni eneo la garden ambalo lilikuwa ni eneo kubwa sana linalopatikana Posta. Kwa kimsingi hata makumbusho ya taifa lipo eneo la Botanical Garden. Hii ni garden ambayo iligunduliwa au ilianzishwa mwaka 1890 na Wajerumani. Garden hii kimsingi ilikuwa ni sehemu ya kupumzikia ya wakoloni, hasa hasa Wajerumani. Walikuwa wakishafanya shughuli zao wanaenda katika ile garden wanapumzika. Na garden hii kwa watu ambao hawajui inapatikana kwenye barabara ya Sokoine Drive kwenda Ocean Road. Na kuhusu hospitali ya Ocean Road, ni hospitali ambayo ilijengwa na Wajerumani mwaka 1845, lakini hospitali hii ilijengwa na Wajerumani mahususi kwa ajili ya kutibu au kuhudumia watu weupe tu. Kwa hiyo kulikuwa hakuhitajiki mtu yoyote mweusi kwenda hospitali ya Ocean Road kutibiwa. Lakini baadaye, baada ya vita ya kwanza ya dunia, walipokuja Waingereza kutawala koloni la Tanganyika, walikuja tena wakaichukua ile hospitali, na Waingereza nao waliendeleza mwendelezo ule ule wa Wajerumani. Kwa hiyo ikawa ni hospitali ya Europeans, kwa hakuna Africans ambao walikuwa wanatibiwa.
Yeah.
Lakini baadaye, baada ya kupata uhuru, hospitali ile ilichukuliwa na serikali ya Tanganyika na ilipita katika stage mbalimbali, lakini kuna sheria namba 2 ya bunge ya mwaka 2000 na mwaka ni usahau kidogo, ambayo ilibadilisha jina la hospitali ile kutoka hospitali ya kikoloni mpaka kuja kuitwa Ocean Road Cancer Institute.
Ocean Road. Institute.
Lakini hospitali ya Ocean Road pia ni hospitali ambayo research nyingi sana zilifanyika. Kwa mfano, ilifanyika research ya ugonjwa wa malaria na dawa ikapatikana, lakini pia kuna ugonjwa wa TB uligundulika katika hospitali ya Ocean Road. Na mtaalamu ambaye alikuwa anafanya hizi tafiti ni bwana mmoja Mwingereza ambaye alikuwa anaitwa Robert Hooke. Huyu alikuwa ni mtafiti kutoka Uingereza ambaye alikuwa anafanya research zake pale. Kwa hiyo magonjwa kama malaria, tuberculosis na sleeping sickness yote alifanyiwa utafiti pale na yakapatikana dawa zake.
Okay. Ni kwa ufupi tu tunakupa, lakini kwa kupata historia kubwa, historia kamili ambayo itaendelea kubaki katika ubongo wako, tunakushauri ufike katika makumbusho ya taifa kwa ajili ya kupata elimu zaidi, lakini si elimu kupata kuifahamu historia ya taifa letu la Tanzania.
Tembelea na kingine
Salim, kuna jambo umeninong'oneza hapa.
ya na kingine napenda sana kuwakaribisha Watanzania kutembelea. Najua wapo Watanzania wengi sana hawajui makumbusho ya taifa inapatikana.
Yes.
Makumbusho ya Taifa inapatikana Posta, Dar es Salaam, ipo opposite na chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Ukifika makumbusho ya Taifa utajifunza historia ya Tanzania, historia ya mji wa Dar es Salaam na vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana Tanzania. Utajifunza utamaduni wako Mtanzania. Kwa mfano makumbusho ya Taifa tuna fuvu la kwanza la binadamu Zinjanthropus lipo makumbusho ya Taifa.
Aha. Nyayo.
Tuna nyayo za binadamu footprints, ambao ukifika pale utajionea na utapata uthibitisho kwa nini mwanadamu wa kwanza alipatikana huko Ngorongoro, Arusha. Kwa hiyo makumbusho ya Taifa kuna vitu vingi. Napenda kuwaasa Watanzania wenzangu kutembelea makumbusho ya Taifa kwa ajili ya kujifunza na shughuli mbalimbali. Karibuni sana.
Lakini pia kuna magari ambayo hayati baba wa taifa la kwanza mpaka gari ya mwisho ambalo lilimbeba kuelekea London mpaka mauti unamkuta.
Tuna magari makumbusho ya Taifa. Tuna gari ambalo lilitumika katika shughuli za chama za tano. Ile ni gari ya Vanguard ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa anaitumia katika shughuli za chama za tano, harakati za kudai uhuru wa Tanganyika. Lakini gari ile baadaye liliacha kwa vijana watano na likawa anatumia. Lakini pia tuna gari jingine hivyo aina ya Vanguard ambayo Mwalimu Nyerere alitumia kama waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika. Lakini pia tuna mashine ya kwanza ya Shell ya BP ambayo ilikuwa inatumika kujaza mafuta gari za serikali, iko pale.
Mafuta.
Mashine ile ilikuwa ina uwezo wa kujaza mafuta lita 10. Ukifika makumbusho utaiona. Pia tuna gari Rolls Royce Phantom, Rolls Royce ya kawaida. Kwa hiyo msingi magari yote haya yalikuwa yanatumika kwenye shughuli za kiserikali, kupokea wageni mashuhuri kuja Tanzania na Kazi nyingine za serikali. Na ni magari pia ambayo yalitumiwa na Rais Nyerere, lakini akaja akatumia Rais Mwinyi, lakini pia Rais Mkapa.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Tuna gari aina ya Mercedes Benz. Hii ni gari yenye historia ambayo ilitolewa na familia ya Mwalimu Nyerere na ni gari yake ya mwisho kuitumia wakati anatoka nyumbani kwake Msasani kipindi anaumwa, ikampeleka airport kwa ajili ya kwenda kwenye matibabu nchini London.
Mm. Mm. Mm.
Na pia gari hii ilitolewa na familia ya Mwalimu Nyerere, Makumbusho ya Taifa, kwa ajili ya kuhifadhi historia kwa ajili ya kizazi cha sasa na baadaye. Kwa hiyo ukifika makumbusho, gari hizi pia utaziona.
Mm.
Vile vile pia magari yaliyobaki yote yalitolewa na Ikulu kwa ajili ya kuhifadhi historia kwa ajili ya kizazi cha sasa na cha baadaye.
Mm.
Kwa hiyo niwakaribishe sana kutembelea Makumbusho ya Taifa. Nafikiri mkifika mtajifunza. Tuna program mbalimbali. Pia Makumbusho ya Taifa tuna kumbi, tuna theater unaweza kukodisha kwa ajili ya mikutano mbalimbali, tuna kumbi za mikutano. Ukifika Makumbusho ya Taifa utapata historia ya dinosauria mjusi aliyechukuliwa na Wajerumani kipindi cha ukoloni na kupelekwa Berlin, ambaye sasa hivi Wajerumani wanamtumia kuingiza pesa.
Mm. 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 Yeah.
Historia yake ipo makumbusho, na tunayo baadhi ya masalia ya dinosauria katika store zetu Makumbusho ya Taifa.
Okay, tupe kidogo hiyo ya nani eh, eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo makumbusho ina vitu vingi, nafikiri ukitembelea na utajifunza zaidi na utaelewa. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Naamini watu wengi hawajui makumbusho, wanajua tu utalii wa wanyama mbugani, utalii wa fukwe, lakini utalii wa kiutamaduni na wa kihistoria watu wameutupa mkono sana.
Mm. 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 Najua maswali yatakuwa ni mengi kwa sababu katika luninga yako kuna namba inapita kwa ajili ya ushauri, maoni, na najua miongoni mwa maswali ambayo yatakuja ni hili la kiingilio kwa mtoto, kwa mtu mzima, kwa mgeni, kwa mzawa.
Kiingilio. Yes. Yeah. Kwa maelezo zaidi kuhusu viingilio ningewashauri watembelee website ya Makumbusho ya Taifa www.nmt.go.tz.
Mm.
Pale utapata kujionea kwamba mtoto mwanafunzi analipa shingapi, mtu mzima analipa shingapi, lakini pia mgeni ambaye anatoka nje ya nchi wana viingilio vyao.
Mm. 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 Okay.
Yeah. Na ni viingilio vya kawaida vya Watanzania wa kawaida, sio vikubwa sana, havizidi 5,000 kwa Mtanzania.
Mm. Alright. Swali la mwisho tufahamu kwa pamoja, kuna makumbusho ya taifa Posta, kuna makumbusho ya mataifa, kuna makumbusho kama makumbusho Mwenge.
Yes.
Wapi mtu aende wapi na wapi? Yaani tumfanye Mtanzania tumrahisishie kwamba akienda Posta makumbusho atapata 1 2 3, lakini akija makumbusho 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 makumbusho, akija makumbusho atapata 1 2 3.
Yes. Makumbusho ya kijiji cha makumbusho. Ya kimsingi tuna makumbusho ya Taifa ina vituo 7 vya makumbusho.
Mm. Mm. Mm.
Tuna makumbusho na nyumba utamaduni Dar es Salaam ambayo iko Posta, pale ni makao makuu, lakini pia pana kituo cha makumbusho na nyumba utamaduni.
Mhm. Aha. Mm. Mm.
Lakini pia tuna Village Museum, hichi ni kijiji cha makumbusho ambacho kinapatikana makumbusho Kijitonyama.
Mm.
Pia tuna Arusha Declaration Museum, hii inapatikana Arusha.
Eh, Arusha.
Tuna Natural History Museum, hii pia inapatikana Arusha.
Mm. Mhm.
Lakini pia tuna Majimaji Memorial Museum, hii inapatikana Songea.
Mm. Mhm.
Na tuna Rashid Mfaume Kawawa Museum, hii pia inapatikana Songea.
Mm.
Lakini pia tuna Mwalimu Nyerere Memorial Museum, pia hii
Mm. Magomeni.
inapatikana Butiama.
Ah, hii ya Magomeni ni ipi?
Hii ya Butiama ni nyumba ya Mwalimu Nyerere, lakini ya Butiama ni museum, lakini ya Magomeni ni nyumba ya Mwalimu Nyerere.
Ah, ya Butiama ni nyumbani. Mm. Mm. Okay.
Hii haipo chini ya makumbusho,
Ah, Magomeni haiko chini yenu, iko chini ya TANAPA eh?
ipo chini ya TANAPA. Kwa hiyo tuna vituo 7.
Okay.
Kwa hiyo kwa mfano leo unataka kutembelea kijiji cha makumbusho.
Mm.
Kijiji cha makumbusho utajifunza utamaduni na shughuli za makabila yote ya Tanzania.
Mm.
Kwa mfano ukifika kijiji cha makumbusho utaionea nyumba za asili ambazo zinapatikana wengi wetu tulipotokea.
Mm. Mm. Mm.
Labda nikuulize mwandishi, ni kabila gani?
Mm. Mie bonde moja hiyo. Waja leo wa mia moja kwa moja.
Bonde. Kwa mfano ni mwenzangu kutoka Tanga.
Tanga.
Kwa hiyo ukifika pale utajionea nyumba za Wachaga, nyumba za Wazanaki, nyumba za Wazaramo, yani karibia makabila yote ya Tanzania.
Mm. Mm. Wazaramo. Mm. 120.
100. Na ukifika pale kila nyumba ina historia yake na ubunifu yake, hazifanani na wengine, na utapata shughuli ambazo walizokuwa wanafanya.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kijiji cha makumbusho kuna shughuli nyingi, watu wanafanya mambo ya jando na unyago, makumbusho ya Taifa.
Mm.
Tuna msitu wa asili kijiji cha makumbusho. Lakini ukija Makumbusho na nyumba ya utamaduni, Museum and House of Culture pale Posta opposite na FM, pale utapata kujifunza vitu vingi. Nimezungumzia kuhusu chimbuko la mwanadamu, the cradle of humankind, kwamba fuvu la kwanza la binadamu lile utapata historia yake pale Museum and House of Culture Dar es Salaam. Lakini nimezungumzia kuhusu historia ya Tanzania kabla ya kutawaliwa na wakoloni, kabla ya ujio wa Waarabu. Tanzania ilikuwa imeshaendelea, ina teknolojia yake. Kwa mfano ufuaji wa vyuma wa Fipa Sumbawanga huko kulikuwa kuna teknolojia. Ukifika pale makumbusho na nyumba ya utamaduni utajionea vitu vyote, lakini pia utajionea Tanzania tuna sanaa za miambani, tunaita rock arts painting, hizi ambazo sasa hivi ziko zinahifadhiwa chini ya urithi wa dunia UNESCO.
Yeah.
Tunazo, ukifika pale utapata historia yake ambazo zinapatikana Kondoa kule Dodoma, Coral Rock Arts. Kwa hiyo ukifika pale makumbusho ya taifa utajipatia historia hiyo. Lakini pia ukitembelea Mwalimu Nyerere Memorial Museum Butiama utapata historia ya Nyerere alivyokuwa anaishi.
Butiama huko. Historia yenyewe.
Vile vile ukitembelea Arusha Declaration Museum utapata historia ya Arusha Declaration, movement zake, vitu Mwalimu ambavyo alikuwa anataka kwenye Arusha Declaration. Ukitembelea Natural History Museum ambayo pia inapatikana Arusha, pale utajipatia historia mbalimbali za viumbe.
Si ndio bwana? Ndio, ni magofu ya Kunduchi tuko hapa, na kama ambavyo unaona nyuma ni takriban watalii wa ndani wameamua kuja kufanya utalii katika eneo hili la magofu hapa Kunduchi, na tuko na mmoja wa washiriki ama ni mmoja wa Watanzania wazawa kabisa ambaye tunataka tuzungumze naye atuambie katika safari yetu ya tour hii ya kuangalia vivutio vya mkoa wa Dar es Salaam, lipi ambalo amejifunza na nini ambacho amekiona na anawaambia nini Watanzania, na hii yote ni katika kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hangaya mmoja tu, Samia Suluhu Hassan. Amefungua milango kupitia The Royal Tour. Tunaona wageni wanaopiga mwingi sana, kila kukicha watu wanaongezeka, lakini si wa nje, hata wa ndani wapo, na wa ndani ni huyu ambaye yuko pembeni yangu. Jitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Karen Abbas Mgeni. Mimi ni mmoja wa washiriki wa hii utalii wa ndani na ni mjasiriamali. Kwa kweli utalii wa ndani ni mzuri sana. Nimejifunza vingi ambavyo hata shuleni sikuwahi kujifunza. Lakini kupitia huu utalii wa ndani nimeweza kugundua vitu vingi sana. Ukizingatia huu neno, kwanza nianze na Mnazi Mmoja. Hili neno kwa kweli mimi nilikuwa najua tu Mnazi Mmoja. Lakini kumbe kuna kitu mbadala nyuma yake, ndio maana pakaitwa Mnazi Mmoja. Kwamba kulikuwa na mnazi mmoja ambao uliodumu kwa muda mrefu, ndio maana pakaitwa Mnazi Mmoja mpaka kesho.
Mpaka leo.
Mpaka leo, yaani maana leo mpaka kesho. Na ukija pale Clock Tower, pale mimi napita, tunajua Clock Tower, roundabout, basi yani najua mnara wa askari.
Mnara wa askari, askari Monumento.
Kumbe pale Clock Tower, yani pale ndo kilometers. Yani Dar es Salaam zinaanza kuhesabiwa pale. Kama unataka kuhesabu kilometers kuanzia Dar es Salaam, labda unaenda Morogoro, unaenda wapi, kilometers zinaanzia pale. Ndio maana pakaitwa nini? Clock Tower. Kwa hiyo ni vitu vingi vya kujifunza. Ukiona hapo pale Old Boma, mimi napita tu pale, naona tu mjengo tu. Yaani naona tu kawaida. Kwa hiyo yani naona ni vitu vya kawaida, lakini kupitia utalii wa ndani nimejifunza na nimeona kuna umuhimu wa sisi wa Tanzania kujua vivutio vya nchi yetu ya Tanzania.
Yeah. Kwa hiyo unatoa wito gani sasa kwa Watanzania, kwa sababu tuna ile kasumba kwamba utalii bwana, sina hela, ngoja nijichange change. Kumbe kwa 400, kwa 1000, kwa 2000, kwa 5000 inawezekana.
Mimi inawezekana kabisa.
Yeah.
Mimi ninachoona ni elimu itolewe kwa Watanzania. Kwanza Watanzania wengi hatuna elimu ya kuhusu utalii wa ndani. Yaani vitu ambavyo tunaviona vya kawaida. Lakini elimu ikitolewa kwa jamii na kwa kila Mtanzania kujua umuhimu wa utalii wa ndani, kwamba Watanzania watahamasika. Wanafikiri kwamba ni mamilioni ya pesa na wanajua tu vivutio ni kwa ajili ya wageni. Kumbe ni hapana. Na sisi wenyewe wahusika tunatakiwa kujua.
Hapa tuko eneo la Kunduchi ambapo kuna magofu kama ambavyo unaona.
Ndio.
Kufika hapa unapata kumbukumbu gani ama una kipi ambacho pia umejifunza kupitia magofu haya, mjasiriamali wewe?
Hapo nimejifunza kwamba kuna magofu ya masharifu waliozikwa. Kuna sharifu aliyezikwa pale na mwanamwari. Yaani kwamba mwanamwari alikuwa hai kabisa.
Yaani kwamba mambo ya zamani, mimi kwa siyajui, lakini kupitia utalii wa ndani ndo nimeelewa kwamba ulipo pale kaburi ambalo ni Sharifu huyo alizikwa na mwanamwali.
Ndio.
Kumbe zamani, katika enzi za zamani, kwamba Sharifu mtu chifu, mtu mzito akifariki, anasema kabisa mimi nikifa nizikwe na binti Kigoli. Kwa hiyo pale yule Sharifu alizikwa na binti Kigoli akiwa hai kabisa, msichana mzuri mrembo kabisa, anazikwa, lakini hayo kwa siyajui.
Umeona eh?
Kwa hiyo ni faida kwetu, ni faida kwetu kama Watanzania, kama mimi mjasiriamali. Kwanza nimetanua kwanza wigo, akili yangu imetanuka zaidi, nimejifunza vingi, na kupitia huu utalii wa ndani, yani inawezekana kufanya makubwa zaidi kupitia katika hii fani yangu ninayokuwa nayo ya ujasiriamali.
Okay.
Kwanza nimejenga mahusiano na watu wengi. Kuna wanafunzi, kuna wafanyakazi, kama watu wa media leo nazungumza na nyinyi.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vingi nimevipata, mahusiano mengi nimeunganishwa kupitia hii utalii wa ndani.
Okay. Mahusiano mengi yameunganishwa kwenye ziara hii nzuri kabisa ya kutangaza utalii wa ndani, na sisi kama Channel 10 tukasema mdogo mdogo tunatembea na mama, mdogo mdogo tunamsapoti mama, kama ambavyo yeye amechukua nafasi ya kuwa the guide namba moja katika kutangaza utalii wa ndani kimataifa, hata hapa katika nchi yetu ya Tanzania tunazungumzia utalii wa ndani, na sisi kupitia vyombo vyetu hivi vya habari tunafanya moja na jingine katika kuhakikisha utalii, kila mtu anajitoa kwa namna moja ama nyingine. Sasa hivi hauna haja ya kusema kwamba najichanga changa ili nikafanya utalii wa ndani. Beba familia yako kwa gharama ndogo kabisa, panda daladala lako kwa gharama ya ndogo ambayo tunajua kabisa unakuja hapa kutoka eneo moja kwenda nyingine 500, 1000, utakuja hapa utashinda, utatembea. Kuna beach, ni maeneo haya mbali na magofu, lakini ni pembeni huko tunaambia kuna beach ambayo sasa baada ya matembezi unaenda unaogelea, unatoa majasho, unatoa uchovu, ili ukitoka hapa sasa ukienda nyumbani sivyo utakavyorudi kama ulivyokuwa umeingia.
Bichi.
Huyu ni mmoja tu ya washiriki ambao tumeongozana katika kutazama na kufahamu pia vivutio ambavyo vipo katika mkoa wa Dar es Salaam. Tutaendelea kuangalia na upande mwingine, tuone tutapata nafasi ipi ya kuzungumza pia na washiriki wengine ambao wamefika hapa katika magofu.
Utalii wa ndani.